Karibu kakaangu, sema.
Mimi nafikiri changamoto ni upande huo wa chakula, sema ni kwa upande ambao sisi tupo site ambao tumepangiwa nyumba kijijini. Maana utaratibu ambao tumepewa ni kwamba tunakula huku, lakini bado na kule tunaandaliwa chakula cha kambini kwa upande wa kule. Sasa kuna wakati mwingine unakuta tumekaa wiki 2, 3, 4 hamna chakula. By the way, na hela yenyewe ndo kama hivi inachelewa, hatupei kwa wakati. Sasa yani mpaka unashindwa kuelewa, na hizi taarifa mpaka tumezipeleka kwa mkuu wa wilaya jana juzi ile. Mpaka sasa hivi hatujapata majibu yoyote kuhusu chakula. Sasa nataka tujue kwamba labda sababu inakuwa ni upande gani, ama kama chakula ni upande wetu basi ingekuwa at least ongezeko la fedha kidogo ili tuwe tunajibalance wenyewe. Na hatujajua endapo huyu mwajiri aliyotuita sisi endapo ndo anayesababisha hiyo changamoto ama inakuwa changamoto ni upande wa nani. Sasa mimi mpaka sasa hivi sijui. Asante.
Tusaidie majibu hilo mpaka uje umtafsirie Satish umalize, sio leo.
Madam, kulingana na hilo swali sina majibu sahihi. Ambaye atakuwa na majibu sahihi ni subcontractor aliyowapangishia Masanja.
Ambaye ni nani? Kumbe tunatesana Masanja, unanisikilizia tu.
Mheshimiwa, kama ulivyosema, ni kweli kwa upande wetu sisi kama Smart, kwanza hatuwachaji hela ya chakula.
Ndio.
Hiyo wanakula free, hasa hapa site, lakini pia tuna watu ambao wametoka mbali ambao tumewapangishia sehemu. Changamoto ya chakula nafikiri kwa wao ni wageni. Nishakuwagusia siku moja nikamwambia jamani, haya matatizo yanatokeaga, tunaweza tuka raise bill ikachelewa. Sasa kishachelewa kuna wakati mmepewa kidogo na jibalance. Sio kwamba kila siku itakuwa imekaa vizuri kama unavyofikiria. Kwa hiyo wakati mwingine mnabakiza ni hata balance ya kujikimu hata nyie. Hilo swala nishawahi kuwaeleza.
Satish. Eti Satish, nimemkariri sana Satish kwamba vizuri, huo ni ushauri umetoa.
Ndio.
Ila hii ni kazi na kila mtu si analipwa kutokana na kazi anayofanya.
Ndio.
Unachojaribu kutuelimisha hapa ni kwamba hizo wiki 4 ambazo jamaa alishinda njaa hela yake ipo. Ume raise hiyo certificate huko ulikopeleka. Ndio unachojaribu kusema hapa.
Yani ni kwamba malipo si yamechelewa.
Lakini wewe ni lazima unipe mimi chakula. Si ndio? Si ndio? Si ndio? Si ndio mlivyokubaliana?
Ndio, wanakula chakula.
Ehe, sawa. Sasa yeye akupewa hii chakula karibu hizo wiki 4, ni pesa utampa au unamlipaje? Hiyo tu ndo hoja. Asante kwa elimu uliyotoa. Nini kinafuatia?
Sio kweli mheshimiwa, ni kwamba eti kwamba siku zote awali labda changamoto ni za siku moja moja.
Hajasema zote, kazi hesabu kasema ziko wiki 4. Wiki 4 ni sawa na siku kama 30. Hajasema zote. Kasema siku kama 30. Ndio na sisi tunauliza hizo siku 30 tunafanyanaje? Tunapeana pesa au inakueje? Ndio swali liko tu hapo. Hayo mengine ni maelezo umetupa.
Mheshimiwa, sasa hapo sitakuwa na jibu la direct kwako, labda nitaongea na MD.
Na wewe ndio muhusika.
Nitaongea na director wangu nimueleze juu ya changamoto hiyo.
Hujawahi hata kumwambia?
Anajua, isipokuwa sasa ile ambayo limekuja la kuwapa fidia tena ya chakula limekuwa ni geni.
Sasa nyie si ndio mnaotoa chakula, sasa akikosa wewe si ndio unatakiwa ushughulike hata kabla ya.
Ndio mheshimiwa.
Sawa, nyie mnashauri nini? Kumbe hata hajawahi kufikisha ili apeleke na huo ushauri.
Sisi tumeongea naye kwamba kama ingewezekana ingeongezewa balance kidogo basi kwenye chakula yeye asisumbue.
Tunaanza na suala la vyoo. Kwa utaratibu wanatakiwa kuwa na matundu mangapi hapa? Muulize bosi wako. Matundu ya vyoo ni mangapi kwa idadi ya watu waliopo hapa? Tunataka hayo ni kwa jinsia. Lakini
Sikilizeni basi.
sambamba na hivyo, katika hayo ambayo tumemwambia, Jumanne hiyo pia nikija tutaomba tukute wafanyakazi hawa wote na mikataba yao.
Hapo sawa.
Haya, nisaidie kuwaambia Jumanne nikija tunakuta nini na nini. Msitufanyie haya matendo mliofanya leo.
Tumeadhimia siku ya Jumanne na ndiye mbunge akija, maji yatakuwepo, malipo ya wafanyakazi yote yatafanyika, vyoo matundu mengine matatu yataongezwa, vifaa yapo mawili,
Matundu matatu, matundu matatu eti. Si tuna tundu moja na tunataka tano tano.
mawili yapo,
Kwa hiyo yanaongezeka mangapi?
matano mengine.
Tuendelee.
Vifaa kwa wale ambao hawana elementi, reflector, gumboot, safety shoe wote watakuwa navyo, mtapatiwa. Alafu la mwisho mikataba ya wafanyakazi wote. Kama utakuwa unalipwa kwa wiki, mkataba wenu itatengenezwa kulingana na makubaliano ambayo mnakuwa mmekubaliana na bosi wenu. Siku ya Jumanne madam akija atakuta kila kitu kiko sawa.
Asante. Kwa kumalizia, kwa kuwa nyie ndo mabosi zangu na nimegundua wengi hapa ni wakazi wa Serengeti na ninaamini mnateseka na mna uchungu na nyie mradi huu kamilike ili tupate maji. Uongo ukweli? Kweli. Basi naomba katibu wangu aache hapa namba yake ya simu, usihangaike kujitambulisha.
Kama kuna kitu unaona aibu kukiongea, unashindwa namna ya kukielezea, chukua hiyo namba, tuma ka ujumbe kako kafupi. Mimi nikija nashughulika tu na hilo jambo, wala sianzi kusema aliniambia Omari wala Naomi.
Kwa majina naitwa Peter Elbariki Masule, ni diwani wa kata Manchira. Leo tarehe 14 pata nafasi ya kushiriki ziara ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Serengeti ndugu Mary Daniel kwa ajili ya kukagua mradi mkubwa wa maji unaotekelezwa wilayani hapa. Kiukweli tumefika eneo la site, lakini tumebaini kuna mambo mengi hasa upande wa wafanyakazi. Wafanyakazi walioko katika mradi huu wengi wana changamoto za malipo, mikataba na pia hali ya kiusalama ya kiafya sio rafiki, na hivyo tumejaribu kushauri na kuagiza basi siku ya Jumanne tukirudi malalamiko hayo yote yawe yameshakamilika ili wananchi hawa na wana Serengeti basi waweze kufanya kazi katika mazingira yaliyo salama na mwisho wa siku wafikie malengo yao. Kata Manchira, Mwarutonga na Mgumu na kata ya Kisangura, basi naombe miundombinu hii waitunze, maana mazingira maeneo haya ndio hizi kata ni miongoni mwa kata zilizotoa maeneo ya bwawa hili. Hivyo basi niombe wale wenye mifugo wakataji miti waache kufanya uharibifu.